Ilianza kama ndoto na sasa ni kweli. Naitwa Beni Mwanantala. Ni mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Unachokishuhudia nyuma yangu ni reli imekwisha tandikwa katika eneo la stesheni ya Dar es Salaam. Hapa nipo juu ya daraja lenye urefu wa kilomita 2.5 ambapo treni zetu zitapita kwa juu kama ambavyo unashuhudia. Katika eneo hili la stesheni treni zitasimama mbili, ya upande wa kushoto na upande wa kulia. Ni kwamba mambo yanakwenda vizuri. Nitakupitisha katika jengo letu la station ambao tunaambiwa ujenzi umefikia asilimia 98. Karibu sana mtazamaji, naitwa Beni Mwanantala. Tumefanikiwa kuzungumza na mkurugenzi wa miundombinu kutoka shirika la reli Tanzania TRC, Mhandisi Faustin Kataraia, ambaye anatuambia kuhusiana na ujenzi wa Dar es Salaam hadi Morogoro ulipofikia, lakini na hiki ambacho tunakiona ikiwemo zile nguzo ambazo zimekaa kama pembe za ndovu. Karibu tumsikilize mtazamaji.
Mradi wetu wa SGR unaendelea vizuri. Kwa kipande cha kwanza sasa tuko asilimia 90, tunaelekea asilimia 100 kumaliza kazi kwenda mpaka station yetu ya Morogoro. Na kwa kipande cha pili tuko asilimia 53. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Na hapa tulipo ni Dar es Salaam station, na yenyewe umeiona inavyoendelea, na yenyewe inaendelea vizuri.
Injinia, tumeona kuna mabadiliko sasa yameanza kuonekana ikiwa ni pamoja na zoezi la utandikwaji wa reli kwenye daraja letu hili, lakini pia tunaona kuna nguzo zinaingiliana hivi. Hebu tusimulie kidogo hapa injinia.
Ni kweli hii ni sehemu ya daraja letu la Dar es Salaam lenye takriban kilomita 2.5 kuanzia hapa mpaka Ilala Bungoni kule. Na hivi tunaendelea kumalizia. Sasa tumemaliza ile structure na sasa tunaweka reli, miundombinu ya reli. Kama unavyoona tuna njia mbili hapa. Kwa hiyo abiria zetu zitaweza kuwepo abiria mbili hapa, moja ikiwa kwenye upande wa platform na nyingine kama inaingia itakuwa upande huu. Tulichobakiza sasa ni kumaliza miundombinu yote sasa ya reli na daraja letu likamilike, na huko chini tutaanza sasa miundombinu hata ya MGR. Kama unavyojua jengo letu litachukua SGR upande wa juu, lakini pia tutachukua MGR upande wa chini pale. Asante.
Labda injinia, la mwisho kabisa, kitakachofuata hapa mara baada ya reli hii kutandikwa, tunaona imewekwa tu tayari na wanaendelea kuiweka kumaliza malizia kutandika mataruma na kuwekwa reli. Kitakachofuata ni kitu gani? Pengine labda kuna kushindilia ama kuunganisha na nini?
Kama unavyoiona utaona kwamba bado iko vipande vipande haijaunganishwa. Wakishaweka vizuri na kokoto tumeweka, ile ni layer ya kwanza, hiyo kokoto unayoona ni layer ya kwanza, lakini baadaye tutaongeza na layer zingine, tutachomelea hii reli, tutaipigilia, itanyoka, itakaa vizuri level na sambamba vizuri kabisa, tayari kwa kupokea treni yetu ya mwendo kasi. Kumbuka treni yetu ni mwendo kasi wa 160 kilomita kwa saa. Kwa hiyo miundombinu lazima iwe miundombinu iliyonyoka, iliyopigwa vizuri. Kwa hiyo hizo ni hatua za mwanzo hapa, wanafunga tu reli sasa, alafu watapigilia, itanyoka vizuri. Kitakachofuata unaona zile hizo nguzo ambazo kama zinatengeneza half round namna hii, hizo ni nguzo ambazo zinaleta urembo, lakini ni nguzo ambazo maalum zitapokea miundombinu ya umeme. Kwa hiyo baadaye tutavuta umeme hapo juu, umeme ambao ndio utaendesha treni zetu upande huu na upande huu. Lakini pia wanaendelea na miundombinu ya ishara na mawasiliano pia katika daraja hili lazima tuwe na mawasiliano ambayo pia ataingia kwenye station yetu. Kama ulivyoona kwenye jengo la station kuna eneo ambalo kuna control center, chumba maalum ambacho kitakuwa kina mitambo maalum ya kuendeshea treni kati ya hapa na Morogoro.
Naam mtazamaji, tunaendelea kukuonesha kinachoendelea katika ujenzi wetu wa reli ya kisasa ya standard gauge. Na tumeambiwa jengo letu limefikia asilimia 98 za ujenzi wake mpaka sasa. Ni kwamba limekwisha kamilika kabisa, ni kwamba hata abiria wanaweza wakaingia na wakaendelea na shughuli nyingine kama ambavyo unaona. Tizama ngazi za umeme zile tulizokuwa tunakuambia wakati ule, ngazi za umeme zimekamilika. Ukiangalia mandhari humu ndani bana yako sawa sawa kweli kweli, sehemu za kukatia tiketi kama ambavyo unaziona, engineer ananionyesha hapo mtazamaji, lakini pia kuna maeneo mengi mazuri. Ukiangalia lift kule ziko mbili, ziko sawa sawa na vyumba vya kukatia tiketi kama nilivyokueleza, lakini pia kuna TV ambazo kazi yake hii TV zitakuwa zikikuonyesha vituo kwamba unashuka wapi, unakwenda wapi wewe, vitakuwa vinakuonyesha. Lakini kubwa zaidi, nisiongee sana, nataka tu nikuonyeshe. Tino, hebu nipe sekunde kama 20 25 hivi waonyeshe uzuri wa jengo letu la stesheni ya Dar es Salaam.
Na sasa mtazamaji, nakwenda kuungana na mhandisi kutoka kampuni ya Corel JV ambao hawa ni washauri waelekezo wa mradi huu. Huyu ni Chedi Masambaji, injinia huyu ambaye anakwenda kutueleza kuhusiana na ujenzi wa jengo letu la stesheni ulipofikia hadi hivi sasa. Injinia Chedi huyu hapa.
Asante sana. Kwa kweli kama unavyoona jengo la stesheni ni kama limekaribia kukamilika kabisa asilimia 95 96. Kwa jengo kama jengo karibia kila kitu kiko tayari, mifumo ya umeme, mifumo ya maji, mifumo ya hewa, air conditioning yote iko tayari, hata mifumo ya maji ya kuzima moto pia yote imekamilika. Kilichobakia tu sasa hivi ni connection au kuunganisha na mifumo ya taasisi kama vile DAWASA, TANESCO ambayo ni kazi ambayo itakamilika kipindi cha mwezi huu. Na vile vile huko nje kilichobakia ni kazi kubwa ni kazi ya kutengeneza bustani, kutengeneza sehemu za kupaki magari, njia za kuingia stesheni, unaona, na pia upande huku mbele ambapo pia tunakuja kuunganisha stesheni yetu na mfumo wa mabasi ya mwendokasi, hasa hususani mfumo wa mwendokasi mabasi ya awamu ya pili au BRT phase 2. Na hicho ni kitu ambacho kinafanyika sasa hivi. Kwa hiyo kazi ya usanifu karibia kwisha upande wa sehemu ya kuingilia magari na ambapo inaunganika na mwendokasi awamu ya pili. Kwa hiyo kwa ujumla kwa station kama station ukisema jengo linaweza likatumika kwa kiasi kikubwa kabisa. Kwa kweli kazi kubwa sana imefanyika. Ndio.
Injinia, nikiangalia kuna sehemu za kukatia tiketi pale, hata tukiangalia hapa naona kuna sehemu za kukatia tiketi. Tuelezee kidogo pale.
Ndio kama unavyoona pale, kama mtu anasafiri kwa kutumia treni ya mwendokasi, akifika pale anakata tiketi inampeleka kokote anakotaka, yeye mwenyewe anachagua. Na kama unavyoona juu pale kuna screen itakuwa inaonyesha vituo yote kumsaidia abiria au mtu yote anayesafiri kujua anataka kwenda wapi hasa, ili ajue kati tiketi ya kwenda wapi.
Ukiliangalia kwa mbali linaonekana kama vile Tanzanite. Mtazamaji, ni jengo la Dar es Salaam stesheni wanapaita hapa. Kazi inakwenda vizuri, ni kipande cha kwanza kinachoanzia Dar es Salaam hadi kwenda Morogoro, kilomita 300. Mtazamaji, tumeshatikisa nyavu, watoto wa mjini wanasema hivyo. Hapana shaka Dr. John Pombe Magufuli, baba wa vitendo, tunamvulia kofia kwa kile ambacho tumekiona katika jengo letu la stesheni ya Dar es Salaam. Kutoka hapa kilomita 0, Beni Mwanantala, TRC, Reli TV.